Al Kheri Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Zijue Taasisi za Hija na Kazi Zake. Moja kwa moja kipindi hiki kinakupeleka kuangalia mambo mbalimbali yanayofanywa na taasisi za hija hapa nchini. Na leo hii basi tumetembelea Tanzania BAKWATA. Ongozo kwa upande wa wanawake na Ukhti Hajat Neema Maumba, ambaye yeye basi ni mwanamke anaongoza wanawake wote Tanzania katika masuala ya hija. Na leo hii basi Bi Neema Maumba ameweza kuwatangaza wale ambao amewachagua katika hamasa ama kuhamasisha masuala ya hija hapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tunaenda kumwangalia Hajat Neema Maumba katika hili la kuwateua wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuhamasisha masuala ya hija.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku adhimu kwetu. Tumekutana hapa na kuwaita wateule wahamasishaji wote waje hapa ili tupate kwanza kujuana, kutambulishana, kwa sababu wengine walikuwepo siku ya uteule na wengine hawakujaliwa kwa majukumu tofauti waliokuwa nayo. Sasa waliokuwepo hapa leo wote ni wanakamati wa idara ya hija na umra BAKWATA taifa, mkoa na wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Wako ambao wanajuana kwa mbali, lakini wengine watajuana leo hapa kama wako kumbe wenye kitengo kimoja. Kwa taifa tunaye Mrs. Mwana Bakari, Binafisa Shebe, Fatuma Dachi, Hajati Asia Kibodia, Hajati Asha Mapesa, Bibatuli Kimaro, Bi Hajati Mariam Dedes, Hajati Suadi El Abri, Bi Mariam Hafidhi, Hajati Mwanaisha Marijani, Hajati Hajra, Bi Hamisa Athumani, Mheshimiwa Zainab Vulu na Mheshimiwa Asha Johari. Hao wawili wa mwisho, Mheshimiwa Vulu na Mheshimiwa Asha Johari, ni katika wateule waliotoka juzi tu. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaye mwenyekiti wetu wa uhamasishaji Bi Hajati Zubeda Swai. Kwa hiyo wateule wote wa mkoa, huyo ndio mwenyekiti wenu, Bi Hajati Zubeda Swai. Na kuna Bi Safi Msafiri, Hajati Pili Kapolo, Hajati Hadija Kianda, Bi Farida Moses, Bi Nuru Kakombe na Bi Mwantumu Ali Nzori. Wao wako katika kamati ya mkoa wa Dar es Salaam. Alafu kuna wilaya zake. Kuna wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wao ni Bi Asha Muhammad Karumari, lakini kuna Bi Rehema Abdalla Muhammad, kuna Jamila Rashid Kayonjo, kuna Mwamvua Faki Ali na Fatuma Hamisi Fataki. Hao wako katika wilaya ya Kinondoni. Katika wilaya ya Ilala kuna Bi Mwanaidi Hassani ambaye ni mwenyekiti wa wilaya, alafu kuna Bi Hajati Shamsa Yahaya Kiombi, na kuna majina mengine mawili nimeletwa ofisini bado hayakuwemo katika ratiba hivi. Kuna wilaya ya Temeke kuna Ghania Twaha Ismaili, yeye ndiye mwenyekiti, lakini kuna Bi Zainab Sultani, Bi Zainab Mjape na Bi Twaiba Mwambai. Wilaya ya Ubungo mwenyekiti wao ni Bi Susan Saidi Matitu. Ana wajumbe wake Mariam Joseph Kesi, Furaha Sadiki Msangi, Rukia Simba Mgaza, Zaituni Nasoro Abdallah, Mwapifu Salehe Kawambwa, Mariam Mohamed Likachila, Kuruthum Kione Mibavu, Rukia Mintanga Sukuzi na Bi Hamisa Saidi Matitu. Hao ni wajumbe wa kamati ya hija katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake zote. Nimeambiwa niseme mwongozo wa kazi, majukumu ina maana. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni wilaya, ni mkoa. Bi Manka, Yuko mkoa, hakutaipiwa hapa, lakini yupo na barua ameshapata Manka. Rukia Manka Rukia Manka yuko mkoa wa Dar es Salaam, yeye ni katika mkoa. Kazi kubwa ya kamati ni kuhamasisha watu wapate kufanya ibada ya hija. Hija ni ibada katika nguzo za Kiislamu. Uislamu umeumbwa na mambo matano. Mojawapo ni kwenda kuhiji Maka kwa mwenye kujiweza. Kwa hiyo wako wanaojiweza lakini hawajapata mwongozo, hawajapata kuhamasishwa, hawajapata kuelezwa vizuri wakaifahamu ibada hii. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha watu, kuwaeleza hija ni nini, anatakiwa anapata nini, anakuwaje, ataambiwa nini na Mwenyezi Mungu asipokwenda kuhiji na uwezo anao, au mwingine anaweza kuwa ameshahiji lakini wako watu ambao hawawezi, hawana uwezo, akatumia fursa yake yeye kuwapeleka wale watu kwenda kuhiji. Wako watu wanachangia kuwapeleka watu kwenye mipira, kwenye nini, lakini je, akichangia akifanya biashara na Mwenyezi Mungu anapata nini? Hilo ni kazi yetu kubwa sisi ya kuifanya. Na kubwa pia, pamoja na kwenda kuhiji, taasisi iko nyingi, lakini taasisi mama ni BAKWATA. Anatakiwa mtu akahiji na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa Tanzania. Kwa hiyo hilo ni kumuelimisha mtu, na sio kama tunaambia tu akahiji na BAKWATA kama atakuwa amepata hasara. Hatojutia, kwa sababu baraza limeanza kufanya kazi hizi tangu mwaka 1968. Lina uzoefu mkubwa na mashehe wote wanafanya kazi hii, maulama wote. Kwa hiyo hatojutia. Kwa hiyo ibada hii ni adhimu sana. Kwa hiyo akisafiri na watu ambao wenye weledi mkubwa, yeye hatojuta, sio anapelekwa tu kule kwa sababu umekaa hapa karibu, nenda tu msikitini. Msikitini anakwenda kufanya nini? Mwingine anatoka huko hata msikitini alikuwa hajawahi kwenda, hajui. Lakini sasa ataelimishwa kuanzia hapa. Kuna semina tutasimamia sisi, semina ambazo sio sisi tunafanya tu, wako ambao mashehe kama mnavyoona wako tu hapa wanafanya semina hizi. Kwa hiyo sisi ni katika ambao kuwakusanya wale watu wetu waliokuwa wanasafiri na BAKWATA na hata wasio safiri na BAKWATA waje kupata hii elimu, labda watahamasika kwamba bora tumefundishwa hapa, sio watu wao tunakwenda nao. Je, tukaenda nao itakuwaje? Kwa hiyo tunasimamia hizo semina. Watu wanakwenda, wanakuja wanafanya semina hapa kwetu, hawatafukuzwa. Pia kuna mambo yote yanayohusu safari tunawaelimisha. Kuna kuchanja, kuna hiki, kuna hiki na vingine tunawasaidia. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo unamhamasisha kuanzia hapo mtu asijinani. Mwisho wake sisi wa mahujaji wetu tunawapokea wanaotoka mikoani, wengine walikuwa hawana hata ndugu, sisi tunakaa nao. Wako safari tulokaa nao kwenye majumba yetu, wako wahamasishaji wamechukua mahujaji wakakaa nao. Kuna mama mmoja amechukua, amekaa nao mahujaji watatu, tukawasindikiza na tulivyorudi tumewapokea na tukawafurahia, tukafanya nao sherehe na tukawaomba watupe wao dua. Hizo kazi zote kamati hii imefanya. Kwa hiyo sisi kuhamasika, na tukifanya hivyo hatupotezi, lakini Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kamati ambayo sisi tunasimama na kulifanyia kazi. Kwa hiyo nyinyi wenzangu nimewachagua kwa sababu nimeona mnaweza na mnajua na mlihamasika na mlifanya kabla hamjachaguliwa. Wengi wao waliniunga mkono. Kwa hiyo nimewachagua kwa maana kubwa, nikaona kama nyinyi ni wenzangu na tutafanya hii kazi ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Idara hii ya hija pia inasimamia mashindano ya Qur'ani katika njia ya tajwid ambayo inafanywa chini ya ofisi ya Mufti. Kwa hiyo sisi jambo lolote linalofanywa na Mufti, sisi ndio tuko chini yake, tunasimama kusaidia. Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani kuna mashindano ya Qur'ani ambayo idara ya hija ndio inasimamia. Kwa hiyo mlijue sio hija peke yake, na pia mashindano ya Qur'ani hayo tutakuwa wote pamoja kusimama, na kilele chake inakuwa siku ya mwisho ambayo Mufti anatangaza mwezi, na kwa kilele cha mwisho na tunafutari. Iftari inakuwepo anafanya Mufti na sisi tunamuunga mkono. Hayo ni katika majukumu yetu.
Mtazamaji huyo ambaye umetoka kumsikiliza sasa hivi na kumtazama ni Hajat Neema Maumba. Moja kwa moja tunaenda kwa wale walioteuliwa kuwa wahamasishaji wakuu jijini Dar es Salaam. Hapa tunamwangazia Hajati huyu Zubeda Swai. Bi Zubeda Swai ana mengi ya kutuambia kuhusiana na uteuzi wake kwa siku hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa idara ya hija mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa naomba wenyekiti wenzangu wa wilaya tushirikiane katika hili jambo, kwa sababu ushirikiano ndo utaleta muungano mkubwa katika kufanikisha hili jambo la uhamasishaji. Wenyeviti wote tushirikiane katika Hili jambo la kumsaidia mwenyekiti wetu katika kuhamasisha watu kwenda hija. Kwa kweli mimi kwa leo sina mengi ya kusema, naomba niishie tu hapa hapa kwa haya machache.
Maji huyo ambaye umemsikia ni Bi Zubeda Swai, yeye ni mwenyekiti wa kuhamasisha mambo ya hija hapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tuwasikilize wajumbe ambao wao walioteuliwa kuhamasisha masuala ya hija wanasemaje?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimeitwa Hajat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu aipokee moja kwa moja. Kwa jina naitwa Mariam Hafidhi, mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo tukufu, siku ya Jumatano, kwa kuja hapa kwenye msikiti wetu mkubwa hapa kwa mambo mazuri na ni makubwa sana. Wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kuteuliwa si kazi ndogo. Inaanza kwa Mwenyezi Mungu, inakuja kwako wewe mja. Hatuna budi watu wote tushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hizi tulizopewa. Mimi nawaomba ndugu zangu tulioteuliwa wote hapa leo na ambao wengine wana shida mbalimbali, tuifanye hii kazi kwa nia moja. Sio tumepewa kazi tukifika majumbani tena tunabweteka. Tunatakiwa tuwe na ushawishi kwa ndugu zetu, Waislamu wenzetu, wanawake na wanaume pia, ushawishi ili kuja kusafiri na BAKWATA kwenda hija. Mimi nimshukuru Hajati Mwanabakari kwa sababu sisi tulikuwa wateule wa kwanza kwanza, lakini alijaliwa kuleta watu wawili. Mashallah, Mungu akuzidishie moyo huo. Kwa hiyo hija sio tu, mashallah, alhamdulillah, sio tumekaa tunabweteka tu majumbani, hapana. Sisi tunatakiwa tuende kumshawishi mtu. Tunajua maana ya kushawishi. Bwana bibi, safari hii haja safiri na BAKWATA. BAKWATA sasa hivi najua maneno mengi yatatoka. Tunaambia bwana, hiyo ni ya zamani, yamepita hayo. Sasa hivi tuko katika ulimwengu mpya na mambo mapya na BAKWATA mpya na inafanya vizuri. Hajati Neema kama alivyotoka kuongea vitu vingi kuhusu BAKWATA kavisema na wote mmevisikia, na huu ni ushahidi tosha. Kweli kabisa tumesikia kuna watu walikwama kule, lakini walipelekwa na taasisi zingine, lakini walikwama. Kwa bahati nzuri wakasema twende wapi? Baada sisi viongozi wetu kutubwaga, ilibidi watafute BAKWATA. BAKWATA niseme ni shirika kubwa Tanzania, kwa sababu inaanza BAKWATA alafu zinakuja hizi taasisi zingine. Kwa hiyo wale watu walipokwenda BAKWATA walisaidiwa sana na walishukuru kweli kweli. Sasa na sisi tunatakiwa tuwe na ushawishi mkubwa sana kuwashawishi ndugu zetu, bwana BAKWATA hija safari BAKWATA hija mwaka hivyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mimi nimesimama hapa, naitwa Mama Hajat Mwana Bakari, ni mhamasishaji taifa. Hapa ni kuhamasishana tu, inshallah wote tuwe kwenye kazi moja. Kazi yetu ni kuwatafuta mahujaji na inaanza kuanzia sasa. Mimi mwaka jana nilijitahidi nileta mahujaji watatu, kwa hiyo mwaka huu tujitahidi nilete watano sasa. Kwa hiyo na nyinyi tuombeane dua, mlete kila mtu ajitahidi at least hata watatu, wawili, watatu. Sisi tuliopo 30 na tukileta wawili wawili, watatu watatu, alhamdulillah taasisi itaenda. Kwa hiyo wote tuhamasishane, safiri na BAKWATA. BAKWATA ndio yenye uhakika, BAKWATA ndio serikali. Ukienda huko ukikwama kokote utaikimbilia serikali, hakuna zaidi ya BAKWATA. Kwa hiyo tusafiri na BAKWATA. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu rehema ndogo na rehema kubwa. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi wamewaona watu wote, lakini wametuteua sisi. Naamini huu ujio ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na pia napenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi inshallah Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaifanya hii kazi kwa uadilifu, kwa mapenzi makubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi na ndugu zangu na viongozi tutakuwa letu moja. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwahamasishe watu, tujihamasishe na sisi wenyewe kwenda kuzuru nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safiri kwa uhakika kwa kupitia BAKWATA, safari ya uhakika yenye nuru, gharama nafuu, utapata vyote ambavyo vinastahili kwenda hija. Akina mama, tuache mazoea, badilika, jitambue. Nawashukuru sana viongozi wangu sana. Natoa rai, tuwe wapole, tuwe na subra, maana hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, inataka subra na umakini wa hali ya juu. Tupendane, tusikilizane, tufate maelekezo ya viongozi kwa utulivu. Sina mengi ya kuzungumza, na wapenda wote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteuliwa kuwa mjumbe katika baraza la hija. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nilishaenda hija, kwa hiyo nitawahamasisha vizuri ambao hawajawahi kwenda hija. Asante sana.
Rahmatullahi taala wabarakatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo amenichagua. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sina maneno mengi tu na kauli mbiu, jitambue, badilika, acha mazoea. Inshallah safina BAKWATA kwa uwezo Mwenyezi Mungu tuweke vibubu 1000 moja, nimesikia hapa 2000. Mwenyezi Mungu na sisi atuwezeshe tupate kwenda kuhiji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alotuteua leo tuko hapa. Si kwa uwezo wetu au kwamba sisi ndio wajuzi sana, lakini Allah ametukadiria na tukaweza kuwa katika fikra za mashehe na wakatuona kwamba tunafaa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niseme kidogo kwamba tuwe na ushirikiano, tupendane, tusikilizane ili kuweza kudumisha idara yetu hii ya hija na iweze kufanya vizuri zaidi. Kinachotakiwa kikubwa ni mshikamano na upendo na ushirikiano. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwanza hii kazi sio ndogo, hii kazi inataka moyo, hii kazi inataka subra, maanake wale tunaoendea hujui nini wanakwambia, eh? Kwa hivyo lazima tuwe na moyo, tuwe na ushirikiano, tujione sote ni wamoja. Huyu kakwama hapa, anamwambia mwenzake hapa sivyo, tufanye hivi. Ushirikiano ni muhimu sana na kuwapata watu. Mimi binafsi na Binema tushakwenda kumfuata mtu wakati mmoja, tulikuwa kwenye kikundi chengine, yule mtu akatujibu, ngoja nimwambie mwanangu kwanza, sijui nani anipe ruhusa, sijui nani. Unaona, kwa hivyo inategemea na majibu mnayopata. Kwa hivyo mwe na subra na mwe na nyoyo za kuweza kusema mimi naweza kumbembeleza huyu mtu nikamzungumzia maneno mazuri ya hija mpaka mwenyewe hata alikuwa hanania akasema na mimi nitakwenda. Maana wakati mwingine watu hija wanakwenda ile kisikia jamani, hija hivi, hija hivi, ya Rabbi Mungu ajalie niende mara ngapi, niende mara ngapi, niwahijie hawa, niwahijie hawa. Hija ni kweli ni mara moja, lakini mtu aliyokwenda anatakiwa kama ana uwezo ende zaidi ya mara moja. Kuna wazee wake wametangulia bila ya haki hawajenda. Hata sisi wenyewe utakuta mwingine kenda.
Nimefurahishwa na huu uteuzi na nimeupokea. Pamoja na kufurahishwa, lakini pia nimeupokea. Nitajitahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala niwahimize wenzangu, kwa sababu kwanza hii ni moja ya nguzo zetu za Kiislamu, lakini pia hija unaweza ukasema mimi sina uwezo wa kwenda, lakini Mwenyezi Mungu Akikuongoza hii nafasi ya kwenda unaipata. Si lazima utoe pesa zote kwa wakati mmoja. Unaweza ukadunduliza kidogo kidogo ukafikia hatua ya kuweza kupata nafasi ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo ni vyema tupokee tutakapokuja kuwaomba, kuwashawishi, kuwaelezea wenzetu muitikie, kwa sababu BAKWATA inapata nafasi nyingi za Watanzania kwenda kuhiji, lakini tunaojitokeza kwenda kuhiji ni wachache. Huu ni wakati sasa tuutumie vizuri, tujipange vizuri, tuache familia zetu katika mikono salama, na sisi wenyewe tuweze kwenda kuhiji kwa salama. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kamati hii tuifanyie kazi kwa uadilifu na uaminifu kwa vile Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza. Nashukuru sana, na tunaendelea kumwombea mufti wetu na viongozi wetu wote wa dini wa BAKWATA na waliokuwa nje ya BAKWATA, ili mradi sisi wote ni Waislamu, basi tuitumie taasisi hii ya BAKWATA yenye uzoefu wa muda mrefu, twende tukahiji, tupate zile nafasi tulizoja.
Allahumma amina. Mwenyezi Mungu atupeleke sote. Nabii Ibrahim alipoambiwa ita, atakwenda afanyaje? Akamwambia wewe ita tu. Basi kila aloitika. Mungu atujalie sisi wote. Wewe hata ukiwa peke yako yeye itika. Labbaik Allahumma labbaik ujira wako.
Hayo ni masuala ya hija ambayo yapo katika idara ya hija kwa upande wa wanawake, chini yake Hajjat Neema Maumba. Shukrani sana. Naitwa Ukti Aisha Mpatila. Mpiga picha wangu kwa siku ya leo alikuwa ni Mwanaidi, bila kumsahau the big producer Abdallah Matotola. Asante sana. Unaangalia Al Kheri Online TV.